Kama unavyojua leo hii jijini Mwanza kuna mengi yanaendelea. Kubwa ni mechi ya Yanga pamoja na Simba ambayo ni finali, sio finali kumradhi, ni semifinal ya kombe la FA. Lakini pia kuna show ya Diamond Platnumz baada ya mpira huo usiku. Lakini pia kuna finali ya UEFA Liverpool pamoja na Real Madrid kinakwenda kuwaka. Kwa hiyo mambo yote hayo huko jijini Mwanza yamenoga. Na kabla ya show ya Diamond Platnumz usiku wa leo pale The Cask, kumefanyika press eneo hilo hilo. The Cask ni eneo ambalo bar pamoja na grill ambayo inapatikana huko jijini Mwanza pale Rockcity Mall. Kwa kumefanyika press moja ya kupromote ile Wasafi Bet. As you know, ana kampuni yake ya michezo ya kubashiri ambayo inaitwa Wasafi Bet, na kitu ambacho kimewavutia watu wengi zaidi ni uwepo wa Mwijaku pamoja na BABA Levo, BABA Levo mtaalam fundi manyumba. Lakini pia ikanogeshwa zaidi baada ya H Baba kuja kutokea bila kualikwa na Diamond Platnumz na kumwomba msamaha Diamond Platnumz mbele ya watu wote. Kwa hiyo mambo yalifana kweli kweli. Hebu tazama hapa namna ilivyokuwa, alafu ninarudi.
Marufuku, nenda kwa Kirandage ukapambane.
Piga hapa.
Nitakupiga nikuue.
Nitakunyosha Niletea ujinga.
Nitakupiga nikuue. Nakwambia wewe.
Ah! Niache, niache.
Ondoka twende. Ondoka twende. Ona.
Ah!
Wewe.
Mwache.
Kuue wewe.
Mwache, mwache.
Mbwa mkubwa wewe.
Watu wangu wa Simba. Watu wangu wa Simba woyo. Simba oyo.
Piga kokote. Piga sauti zako mbwa.
Watu wangu wa Simba woyo.
Watu wa Yanga!
Tokeni.
Baba, tulieni watoto watutulia.
Tokeni.
Mwehu mkubwa wewe.
Bana, baada ya hapo naomba
Bana, zawadi huyu hapa. Nataka zawadi ya huyu.
zawadi zao
Beka, beka.
zake zinafika, lakini muda huu wakati tunaendelea, zawadi zake zije, kabidhi mikataba rasmi, tupate picha upande mmoja mmoja, watu kuangalia tena
Yes.
Atoa mkono. Ah, ngoja ngoja. Toa mkono bwana jezi, sogea kwa safari. Hizo jezi nini?
Hivi tena. Ndugu yangu wa karibu Diamond Platnumz. Vizuri kofia hiyo.
Mimi
Oye!
tulia, tulia.
Nenda kwa Kirandage.
Najua unanifahamu mimi, roho mbaya nilokuwa nayo, unanijua, sipendi maendeleo yako, unanijua. Na nimekuja hapa kuhamasisha Watanzania ulimwenguni na nje ya Tanzania tuje tukufilisi. Shida yangu tukufilisi, na namna moja ya kufilisi ni kushiriki Wasafi Bet. Mimi nitaongoza jitihada. Nikitoka hapa, watu wangu wa Simba tunashika njia hii. Watu wangu wa Simba, nikitoka hapa sipandi gari. Jua kwa nimedhamiria. Watu wangu wa Simba, njia yetu hii tunajua tunakwenda wapi. Tumeelewana watu wangu wa Simba? Acheni mambo ya matumbo, mtu tumbo ainue mkono juu kama tai za aseme Yanga au sijui nini hapa. Ngoja tulia wewe.
Lete mic. Nakupiga tena. Wewe unajua nitakupiga kila sehemu. Hii vesti sio ya Kirandage. Eh bwana, watu wangu wa Yanga. Mimi kwa sababu Yanga unajua sisi ni watu wa fedha nyingi.
Inua mkono juu hivi.
Sisi tutakachokifanya tutaondoka na V8 tunaisukuma mpaka uwanjani Kirumba, au sio? Tuhakikishe 100% ya watu walifika uwanjani wanabeti kupitia Wasafi Bet, mkwanja kila beti, au sio? Ndugu yangu Diamond, nashukuru sana kwa leo hii kunipa mkataba wa Wasafi Bet. Muda mwingi nimekuwa nikifanya kazi na makampuni mengine, ni kwa roho inaniuma sana, au sio bwana? Lakini leo kwa mara ya kwanza nimesaini mkataba na Wasafi Bet kama ambassador. Mimi ndo general ambassador. Hawa wote mabalozi wengine ni wadogo zangu. Mimi ndo chawa Pro Max. Nikisema nataka niache uchawa, siwezi kuacha uchawa kamwe. Mimi ni chawa wa Diamond mpaka kufa. Biashara imekwisha. Huyu Mwijaku tumemwita hapa kwa sababu ya njaa zake, amekuja, tushamsainisha mkataba, rudi kwa Kirandage. Sisi tutaendelea na maisha mengine. Diamond, kuna chochote unataka kuongea baba yangu mzazi?
Ngoja ngoja boss.
Huyu ni baba yangu mzazi, sio boss. Tulia.
Mmeamini kama Mnaamini kama tuna mwehu eh? Mnaamini kama tuna mwehu? Ngoja nikwambie. Katika watu ambao waliomsaidia kutoka kule kwenye njaa, niliandika message moja ndefu, nikaambia haraka mpe odds za leo, za leo nazijua shazo ya kule.
Leta nikutajie. Leta nikutajie.
Jamani, Wasafi Bet ndio beti ambao odds zake zina utofauti na beti nyingine zote zote. Huku ni hivi, huku ni tunyoshe mkono juu. Ngoja kwanza, watu wangu wa Simba, twende hivi. Huku ni hivi, huku ni moto, huku ni moto. Mwacha ongee, mwacha ongee.
Samahani kidogo bado.
Kaa chini, kaa chini.
Nishajua unataka kuzuia nini.
Ongea.
Diamond ananizuia.
Mwacha ongea.
Mpe Diamond atanipa.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Mpe.
Tumemaliza press.
Mpe Diamond. Mpe Diamond.
Kaa chini, mwambie kaa chini.
Mpe Diamond.
Kaa chini, mbona unaleta ujeuri? Hamna kumpa. Tumemaliza.
Ananipa. Nipe kwa nani? Bwana nipe kwa niongee.
Au pewi, ongea na.
Nasema hivi, nachotaka kusema, nimemuona ndugu yangu akiwa anaomba radhi.
Chukua. Chukua.
Nimemuona ndugu yangu amekuja hapa kwa lengo, aliniambia nataka kumuomba radhi Diamond mbele ya waandishi wa habari. Kuna tatizo moja. Kuna tatizo moja. Wewe simama. Naomba jezi aliyovaa aigeuze. Naomba jezi uliyovaa igeuze. Usije na hiyo jezi imeandikwa hapo mbele hivyo. Samahani. Eti baba, usije na hiyo jezi imeandikwa hivyo. Hapo ni Wasafi Bet. Naomba ugeuze hiyo jezi yako au uvue au ufanyaje? Au mpeni pull over ya Wasafi Bet. Mpeni pull over ya Wasafi Bet. Mimi naambieni kitu kimoja.
Nashangaa.
Diamond ni wa kwetu wote.
Sema jamaa tumeshamweka sawa hapa vizuri.
Huko kurukaruka kwa marage ndivyo yanavyoivaga hivi.
Sasa alikuwa na adedicate kwako wengine
Sawa? Kwa marage akiiva inatulia chini, au sio? So it's okay. It's okay. Also bad. All in all, tunaweza tukaendelea na challenge nyingine Diamond wakati H Baba anabadilisha nguo kwa sababu alikuwa amevaa brand nyingine tofauti. So yes.
Mabwana wamekuwa wanabishana sana, lakini kama unavyojua Wasafi Bet ipo katika kufanya fursa. Kumwambia pengine wote wanabishana, huyu timu hii timu hii, pengine hata danadana kupiga hawajui. Sio kweli jamani?
Kweli.
Sasa kwa kuongea kila mtu anaongea sana. Kwa sababu wanabishana kwenye sekta ya kubeti kwenye mpira, wapige danadana. Kama mtu ataweza kupiga, Wasafi Bet tu hata milioni 10 waondoke nayo.
Namuua.
Hata 10.
Milioni 10 anashinda. Mshinde.
Lete mpira.
Aanze huyu.
Mpira unaandaliwa.
Tunasikia watu, anza wewe.
Mpira unaandaliwa, mpira uko hapo.
Walete mpira.
Lete mpira.
Mpira uko hapo.
Hela ziko wapi?
Sio unahesabiwa tu.
Zinakuja, hela zinakuja. Mpe huyo anze.
Wah, mpe ukae kwanza, alafu ile kwa karibu wangu.
Mpe anze.
Hapo wake nafasi kidogo wangu.
Haya,
Baba Levo kuna milioni 10. Unajua jamani, 10 milioni inashindaniwa kutoka Wasafi Bet.
anza.
Bado kwanza subiri.
Wewe. Tunahesabu 3.
Sio tatu wewe.
3.
Okay, tunaomba tuanze rasmi, tunaanza rasmi. Jamani, tunahesabu kwa pamoja. Tuhesabu kwa pamoja. Hapa kidogo watu waone, sema kidogo hapa tu.
Au twende pale kwenye uwanja. Au twende pale.
Hapa watu hawa sogea kwa hapa. Kwa huku, mwijaku kwa huku naomba huko. Mwijaku sogea kwa huku waone. Sogea. Sogea sogea. Tunamhesabia, si ndio? 1 2 3, mwijaku tuanze tu. 1 2. Anasema hajaanza bado. Hajaanza. Okay, mara mwisho ndo hajaanza bado. Tunamhesabia. Let's go. Tunaanza 1 2 3, twende. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 11 12 13 15 16